Wakati ambao tunaambiwa kuhusiana na sakata la Konde Gang, Ibra pamoja na Harmonize kwamba tayari kuna mtafaruko ambao umezidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii ambao umekuwa ukihusisha wakali hao, au sio bana? 1 billion ndio ambayo inatakiwa kwa ajili ya kuweza kusolve na kuweza kuweka mambo yakawa sawa zaidi. Sasa Ibra anahitajika kulipa kiasi hicho cha bilioni 1 ili kuweza kuondoka katika lebo ya Konde Gang. So tupilia mbali ishu ya Ibra, kule nako Kings Music kumeshaharibika tayari, kumeshaanza kuchangamka kwa sababu bana, kwenye lebo ya Kings Music taarifa za ndani kabisa zinadai amebaki Alikiba tu. Vanilla, Tom Flavour, K-Tuga wameshaweza kuchimba kuweza kutafuta bana masoko na kuweza kutafutia malisho katika sehemu zingine. So hii inakuwaje na hii iko vipi? Ni kusisitize tu, endelea kubakia na Chris Media 24, nikupe tu taarifa kwamba kule Kings tayari kumeshachangamka bwana, kumeshaanza kudata. So bana Tom Flavour na K-Tuga tayari kumeshaanza kuchangamka na it is approved kama wenyewe wanavyoweza kudai kwamba wameshaweza kubwagwa katika lebo hiyo. Hii inaweza kusema kwamba mafanikio yao moja kwa moja katika lebo hiyo yamekuwa magumu zaidi na kutoweza kutokea. Vanilla na yuko mbioni kuweza kuondoka katika lebo hiyo ya Kings Music. Maoni na ushauri Chris Media 24, tukutane kwenye sehemu ya comment.